Nilikuwa nimeachia watoto na babangu alikuwa ameenda kanisa. So nikatoka kidogo kuacha watoto kucheza nje kwenda mtoni, kurudi nikapata, nikiwa kwa barabara kuelekea mtoni niliona moshi. Kurudi nikapata nyumba inachomeka na rooms zote zimeshika moto. Juhudi za kutafuta watoto nikawakosa, kuingia kwa nyumba na hiyo moto nikalemewa, nikatoka nje. Watoto niliacha nyuma ya jikoni, walikuwa wanacheza. Kwa nyumba hakuna stima, kama ni gas zote zilikuwa empty. So sijui nini happen hapo tena.
Mama ya hao watoto ameenda college, hata amelala huko siku 2. Sasa aliachia mzee wake watoto alinde, wataenda kwa shosh. Hao watoto hawaishi hapa.
Cha ajabu jinsi vile moto ilianza, watu tumeshindwa kuelewa. So twasikitika tu sababu hata nyumba yote imeungua na kila kitu, hata hii moto pato ni moto kubwa, pato inaendelea. So mtuombee tu, tumesikitika.
Tulikuwa hapa na watu wengi, sasa tukajitolea watu kama wanne, tukaanza kuchukua maji kwa nyumba tukileta nje, tukachimba nyumba, tukaweza kutoboa kwa dirisha mahali wanalala, tukaweza kuwatoa.